I like good news, and of course, we have good news right here. But I'm sorry guys, my apologies. My condenser microphone malfunctioned, so I'm using the phone built-in mic right now. But anyways, let's see what the news is all about. The video you're watching right now was posted on Soundcity Instagram page 13 hours ago. And not only that, this video is showing the Tanzanian R&B superstar Juma Jux in the studio recording alongside other African artists. But also, there's something I want you to know about the producers that have been shown in this video. They are all Nigerian producers, and as we all know, Juma Jux is in Nigeria right now as I'm speaking. Starting with the first producer, Rexxx. He is the 2 times Grammy Awards winner, where his first Grammy Award was in 2021. Rexxx won the best global music album in 2021, for he was the part of production of the Twice as Tall album by Burna Boy. His second Grammy Award was in 2022, where he also won the best global music album at the Grammys Awards in 2022 for his work on the Angelique Kidjo's Mother Nature album. So literally he won the 2 Grammy Awards by being the part of the production of the best global music albums in 2021, Twice as Tall by Burna Boy, and 2022, Mother Nature by Angelique Kidjo. Not only that, but also he has been working with the African A-list superstars like Davido, the Grammy Award winning superstar Wizkid, Naira Marley, Zlatan, Skiibii, and many more. And currently he's in the studio with Juma Jux. The second producer who has been shown in this video is Reward. He's also a Nigerian music producer, gaining massive recognition in 2022 for being a part of production in Buga hit song by Kizz Daniel and Tekno. Reward has been working with several African big names like Davido, Kizz Daniel, Iyanya, Young Jonn, Magix, Lil Kesh, and Bella Shmurda. But right now, he's in the studio with Juma Jux. And maybe Juma Jux is going to be the first Tanzanian artist to bring the Grammy Award in Tanzania. Who knows? For my Swahili viewers, iko hivi, Juma Jux yuko nchini Nigeria right now. Kama siku ya tatu hii yuko nchini Nigeria, na kwenye hii video ambayo imepostiwa na Soundcity Africa inamuonyesha Juma Jux amekutana na producers wakubwa ambao wamewahi kufanya kazi na wasanii wakubwa kama Burna Boy, na anaonekana akirecord alongside akiwa na wasanii wengine wa Afrika. Sasa hawa producers wameweka record kubwa kubwa kama huyu Rexxx, yeye amewahi kushinda Grammy Awards mbili kwa kuwa sehemu ya utayarishaji wa album ya Twice as Tall ya kwake Burna Boy ya mwaka 2021, ambapo album hiyo ilishinda tuzo ya album bora ya ulimwengu ya muziki, Best Global Music Album. Lakini pia mwaka 2022 Rexxx pia alishinda tuzo ya album bora ya muziki ya ulimwengu, Best Global Music Album, kupitia album ya Mother Nature ya kwake Angelique Kidjo. Na yeye anashinda mara zote hizi mbili kwa kuwa sehemu ya production, yani sehemu ya uandaaji wa albamu hizo. Kwa hivyo ni muandaaji bora, muandaaji mzuri. Ana tuzo mbili za Grammy Award. Na huyu producer wa pili ambaye ameonekana akiwa studio na Juma Jux anaitwa Reward. Yeye huyu Reward alipata umaarufu zaidi mwaka 2022 baada ya kushiriki katika utayarishaji wa hit song ya Buga, kama mnaikumbuka Buga ya Kizz Daniel featuring Tekno, ambayo ilitrend sana mwaka 2022. Lakini pia hawa producers wamewahi kufanya kazi na wasanii wengine wakubwa wa Nigeria kama Davido, Wizkid, Naira Marley, Zlatan, Skiibii, Magix, Lil Kesh, Bella Shmurda, Iyanya, Young Jonn na wengine wengi. So pengine tutarajie huenda Juma Jux akawa msanii wa kwanza kutoka Tanzania kuleta Grammy Award hapa Tanzania, kwa sababu Waswahili wanasema kaa karibu na uwaridi ili na wewe unukie. So Juma Jux right now anajihusisha na producers wenye rekodi ya kushinda Grammy Awards na wenye rekodi ya kusababisha wasanii kushinda Grammy Awards. Ndio ana roll now right now. So maybe anaweza na yeye akafikia malengo hayo ya kuleta Grammy Awards nchini Tanzania. Who knows? Alright guys, thank you for being around. I appreciate the support. Asanteni sana. Nashukuru kwa support yenu. My name is Mansa and keep on watching more content on my page. Thank you. Until next time.